Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin, sayyidi alawwalina wal akhirina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sala kwa mukhtasar, as-sala kwa mukhtasar. As-salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini ya Allah. Faman aqamaha, basi atakayesimamisha, faqad aqama din, basi atakuwa ameisimamisha dini, ameimarisha dini ya Allah. Waman tarakaha, na atakayeiacha, faqad hadama din, atakuwa ameibomoa na kuivunja vunja dini ya Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakuna anayefanya haya isipokuwa shaitan aduwwu mubin, na nafsi ambaye la amaratun bisu. Haiwezekani kwa mtu kuiwacha sala. As-salah, Mtume anasema silatun baina al-abdi war-rabb, ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake Allah. Katika sala kuna usomaji wa Qur'an. Idha qara'ta al-Qur'ana yukallimuka Allah, ukisoma Qur'ani anakuzungumzisha Allah. Wa idha aqamta as-sala, ukisimama kusali, kile kitendo cha kuanza kusali pale inakuwa wewe unazungumza na Allah. Ukiingia katika Qur'ani Allah anakuzungumzisha. Idha aradta an tukallima Allah, ukitaka kuzungumza na Allah, falituqima as-sala, nyanyuka usali. Wa idha aradta an yukallimuka Allah falitaqra al-Qur'an, ukitaka Allah kuzungumzisha soma Qur'ani. Na la mwisho ndugu zangu, la muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, chukua mfano mmoja wenu, mbele ya nyumba yake unapita mtu mwenye maji safi, anakoga huyu bwana mara tano katika mto huo. Hal yabqa min daranihi shay, kweli utabakia uchafu kwa yule mtu? Hakuna uchafu, hakuna uchafu utakaobakia. Basi ndio mithili ya sala tano zinamtakasa mwanadamu, takaso la roho, moyo, akili na mwili, kifikra. As-sala. Allahu akbar. Tuisimamishe sala. Sala ikikaa uzuri katika mizani ya Allah siku ya Kiyama, basi mambo yote yamekwenda sawa sawa. Tumuombe Allah tujalie hilo. Wa sallallahu ala nabiyina alkarim sayyidi alawwalina wal akhirina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.